Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu tuweze kuyapata yale yaliyojiri leo Septemba 30, 2023 huko mjini Vatikani kuhusiana na habari njema ya makardinali 21 wapya kusimikwa leo na Baba Mtakatifu Francisco. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu. Salamu za pongezi kwa makardinali wapya. Kardinali Protasi Rugambwa Tek. Makardinali kimsingi ndio washauri wakuu wa halifa wa Mtakatifu Petro ili kukoleza juhudi za toba, haki, amani na maridhiano kwa kukuza na kudumisha utu na heshima ya binadamu ili watu waweze kuishi katika mazingira bora zaidi. Ukardinali umegawanyika katika ngazi kuu tatu: kardinali askofu, kardinali padre na kardinali shemasi. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawapongeza makardinali wapya na hasa wanaotoka barani Afrika, kielelezo cha ushuhuda. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco Dominika ya Julai 9, 2023 aliwateua makardinali wapya 21. Kati yao makardinali watatu ni wale ambao wamejipambanua katika huduma kwa kanisa na watu wa Mungu katika ujumla wao. Makardinali wapya wamesimikwa rasmi katika mkutano wa kawaida wa makardinali leo Septemba 30, 2023 mjini Vatikani. Kimsingi ibada ya makardinali inapaswa kuwa na makardinali 137. Idadi ya makardinali wenye sifa za kuchagua au kuchaguliwa kuwa alifa wa Mtakatifu Petro ikiwa kama kutafanyika uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi mwezi Septemba 2023 bara la Ulaya lina makardinali 53, kati yao makardinali kutoka Italia 15, Amerika ya Kaskazini wapiga kura ni 15, Marekani ikiwa na wapiga kura 11 na wanne ni kutoka Kanada. Makardinali kutoka Amerika ya Kusini wapiga kura ni 19 na bara la Afrika wapiga kura ni 23. Barani Asia makardinali wapiga kura ni 23, wakati ambapo Oceania wapiga kura ni watatu. Hawa ni makardinali wanaonesha ukatoliki wa kanisa, wanaotumwa kutangaza na kushuhudia upendo wa huruma ya Mungu kwa watu wote wa mataifa. Makardinali hawa wameingizwa kwenye jimbo kuu la Roma ili kuonesha mahusiano na mafungamano kati ya halifa wa Mtakatifu Petro na makanisa mahalia yaliyoenea sehemu mbalimbali za dunia. Makardinali kimsingi ndio washauri wakuu wa halifa wa Mtakatifu Petro ili kukoleza juhudi za toba, haki, amani na maridhiano na kukuza na kudumisha utu na heshima ya binadamu ili watu waweze kuishi katika mazingira bora zaidi. Ukardinali umegawanyika katika ngazi kuu tatu: kardinali askofu, kardinali padre na kardinali shemasi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, ni matumaini yangu umepata habari njema kuhusiana na yale yaliyojiri huko Vatikani kuhusu kusimikwa kwa makardinali 21 wapya. Ni matumaini yangu utaendelea kupata mwendelezo wa taarifa hii kutoka Vatikani. Hivyo nikusihi kusubscribe ili uendelee kupata mwendelezo wa taarifa hii kutoka mjini Vatikani. Nikumbushe umuhimu wa kusubscribe ni utapata taarifa zile ambazo tunazipandisha, nawe unapata taarifa popote pale ulipo kwamba habari mpya imepandishwa, hivyo inakuwa ni rahisi kupitia. Lakini pia umuhimu wa kushare katika magrupu mengine. Nitakushukuru sana na utakuwa umebarikiwa, lakini usiache hata kulike. Vile vile maoni yako, komenti zako ni muhimu sana kufuatia taarifa hii. Hadi wakati mwingine.
Nikusii endelea kufuatilia Upashanaji Media. Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Bye bye.